Moses' uncle or his stepfather that came and was it father-in-law?
Father-in-law.
Father-in-law that came, Jethro, and he said, Moses, that's not good what you're doing to those people.
Wakati baba mkwe wake Musa alipomtembelea alimwambia Musa, hii hapana, hii si vizuri unafanyia watu.
And he corrected him, and all the people, they could have followed Jethro and they could have just left.
Na akamrekebisha kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfuata na alikuwa na kazi ngumu.
But because of their deep love towards Moses and their devotion towards him, they would die for him, and many did.
Na kwa sababu tu Musa alikuwa na upendo wa ndani wa wale watu, na ilibidi tu amefanya hivyo.
Let's read Numbers
Tusome kitabu cha Hesabu mstari ule wa 11.
in chapter 11. It's verses 17 to 29, but just pick a bit of it. It's too long.
Tusome kitabu cha Hesabu 11 mstari ule wa 17. The Bible says, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
I don't know what it says.
Yeah.
I know you know your Bible, so
Najua hii Biblia.
let's look at Saul.
Hebu tuangalie Sauli.
When Saul was chosen
Wakati Sauli aliteuliwa
and he was anointed to be king over Israel,
na akawekwa wakfu kuwa mfalme wa Israeli,
the Lord caused the Spirit of God to come and rest upon him.
Bwana aliita Roho wa Mungu akuje juu ya Sauli na akaanza kutabiri.
And he prophesied. And then the Spirit of the Lord came upon him mightily.
Na Roho wa Mungu akakuja juu ya Sauli kwa ukuu,
And he said, you shall prophesy with them,
na akamwambia utatabiri pamoja na wao na utabadilishwa kuwa mtu mwingine.
and you'll be changed into another man. And when they came to the hill there,
Na walipokuja wakafika huko, kulikuwepo na kundi la manabii.
behold, there was a group of prophets. And they met him, and the Spirit of God came upon him,
Na Roho wa Mungu akakuja juu ya Sauli,
and so that he prophesied all among them.
na pia na yeye akaanza kutabiri akiwa pamoja na wao.
This is 1 Samuel chapter 10.
Hii
I've already read it, but that's what it says in first.
ndio tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza.
And so because of Saul's self-will
Kwa sababu ya Sauli na kutokutii kwake,
and then his disobedience, David was chosen to take his place.
kwa sababu ya kutokutii kwa Sauli, Daudi aliteuliwa kuchukua nafasi ya Sauli.
And then David became a ruler,
Kisha Daudi akawa mtawala na akatawala juu ya Israeli.
and he ruled over Israel. And then the Spirit of the Lord came upon David,
Wakati Roho wa Bwana alikuja juu ya Daudi, na kuanzia siku hiyo
and from that day, the Spirit of the Lord had departed from Saul.
Roho wa Bwana akawa amehama, ametoka kwa Sauli.
And that's what it says in 1 Samuel 16.
Hivyo ndivyo ninavyosema katika Samueli wa kwanza 16.
So we can also see it in the Elisha and Elijah,
Na pia tunaweza ona kwa habari ile ya Eliya na Elisha.
when they caught the anointing.
Yeah. Pardon?
We're going to try. Elijah and Elisha.
Eliya na Elisha
And they caught the anointing.
na wakapata ile ule upako.
You know the story when he was lifted up,
Unakumbuka ile hadithi wakati alikuwa anachukuliwa na kisha nguo ikakuja na akachukua.
and then his cloak came down, and he caught the jacket.
Na nyinyi simucheke.
The Bible tells us there's a new and a better testament, a new covenant.
Na hii inaonyesha agano jipya,
And this is a right way.
na hii ndiyo sahihi.
And then the new covenant should bring a more fuller experience.
Sasa agano jipya linatakiwa kuleta ule uhisi ambao uwepo ule ambao umekamilika.
So here in the Old Testament we see some are being filled.
Hapa katika agano la kale tunamuona Sauli akijazwa.
But then in the New Testament, all can now be filled.
Katika agano la kale tunaona watu wachache wakijazwa, lakini katika agano jipya sasa watu wote wanaweza jazwa Roho Mtakatifu.
Even babies in their mother's womb.
Hata watoto wakiwa kwa tumbo la mama yao wanaweza jazwa.
Luke 1:15.
Hebu tuangalie kitabu cha Luka 1:15.
When I was pregnant, my son used to kick me a lot.
Wakati alikuwa na ujauzito, mtoto wake alikuwa akigonga gonga.
And if I'd worship, we'd do it more.
Na wangefanya ibada. Luke 1:14, Luke 1:41, Luke 1:15.
Yeah, 15. Luke 1:15.
Luka 1:15, maandiko yanasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamae.
And now go down and read verse 41.
Na pia tunaweza teremka chini tusome mstari wa 41 ambayo inasema hivi: ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu.
So the mother was also baptized in the Holy Spirit.
Kwa hivyo unaweza ona hata mama pia alipitia ubatizo ule wa Roho Mtakatifu.
And then there's Zacharias,
Na pia Zakaria, baba yake Yohana Mbatizaji, alijazwa na Roho Mtakatifu na akatoa unabii.
the father of John the Baptist. He was filled with the Holy Spirit and he prophesied. Luke 1:67.
Angalia kitabu cha Luka 1 mstari wa 67, the Bible says, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amejaliwa watu wake na kuwakomboa.
And then Jesus did the same thing with his disciples before he ascended to heaven.
Na Yesu alifanya hivyo hivyo kwa wanafunzi wake kabla aende juu.
So in John chapter 20,
Ukisoma kitabu hicho cha Yohana 20,
verses 21 to 22.
21, 20 mpaka 22 inasema hivi, John 20:20 to 22, it says, naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kwa Baba, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
So we've seen here that there is a scriptural experience.
Hivyo tumeona hapa kuna maandiko yanathibitisha hili.
And the scripture shows us about how we can have the Holy Spirit
Na maandiko yanatuonyesha vile tunaweza tukawa na Roho Mtakatifu,
and how we can be filled with the Holy Spirit.
na pia vile tunaweza tukajazwa na Roho Mtakatifu.
But neither of these are the same as being baptized in the Holy Spirit.
Lakini kwa haya kuna lile la kubatizwa na Roho Mtakatifu.
It is made when Jesus then ascended to heaven,
Wakati Yesu alienda mbinguni
and now the Spirit of God is for everybody,
na Roho wa Bwana sasa akawa ni wa kila mtu,
and now the anointing of God falls.
na hivyo upako wa Mungu unashuka.
And we saw this at Pentecost.
Na tukaona pia ile siku ya Pentekoste,
And at Pentecost, it's like tongues of fire came over their heads.
na siku ya Pentekoste zilikuja kama ndimi za moto kwa vichwa vyao, na upako ukashuka, na wakalianzisha kanisa.
And the anointing fell. And it established the church. The anointing establishes the church.
Upako huanzisha kanisa,
But the Holy Spirit is for all.
lakini Roho Mtakatifu ni wa kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Says Jesus himself, he breathed upon his disciples before he left.
Yesu mwenyewe aliwavuvia wanafunzi wake kabla aende,
And Jesus imparted the Holy Spirit into them.
na akaachilia Roho Mtakatifu kwao.
And then a few days later,
Alafu kisha baada ya siku chache
these men came together to experience this moment. It was like gushing winds.
hao watu wakakuja pamoja
It was like violent rushing wind, the sound of God, like thunder.
baada ya siku chache hawa wanafunzi wake wakakuja pamoja wakahisi kitu kama upepo mkali uvumao, na ilikuwa na nguvu sana.
And it was disturbing them. You can read it in Acts chapter 2, verse 1 to 4.
Tunaweza soma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 4.
I'm sure we all know this scripture, but it's like the best part of the Bible.
Inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahala pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
So When this outpouring of the Holy Spirit came upon the disciples at Pentecost,
Wakati kumiminwa kwa Roho Mtakatifu kulipokuja juu ya wanafunzi wa Yesu wakati wa Pentekoste,
it brought evidence and proof
ilikuwa ni thibitisho kamilifu
that the disciples had truly been received by Jesus,
ya kwamba wanafunzi hao wa Yesu wamepokea kile waliahidiwa na Yesu,
that the Father had truly made an atonement for them,
ya kwamba Baba alikuwa amewaandalia hilo,
and their life was truly purchased.
na ya kwamba maisha yao hakika yalikuwa yamebatizwa.
It was evidence.
Hicho kilikuwa ni kithibitisho.
And the Lord saying, they're mine.
Na Bwana, pardon?
They're mine.
Na Bwana akasema ni wangu.
So therefore, having been exalted to the right hand of God,
Hivyo basi, akiwa baada ya kuwa ameinuliwa na amewekwa katika mkono wa kulia wa Mungu,
and as Jesus is sitting at the right hand of the Father,
na kama vile Yesu ameketi katika mkono wa kulia wa Baba
and he promises the Holy Spirit, and he's poured forth that which both can see and hear, now the Holy Spirit is seen.
na anaahidi Roho Mtakatifu. Yes. Na sasa Roho Mtakatifu tunaweza kumwona.
That's what it says in Acts 2:33.
Hivyo ndivyo inavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 33.
So should we all be baptized in the Holy Spirit?
Kwa hivyo wote tunatakiwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
What do you think?
Je, mnafikiria ni vizuri wote tuone ubatizo wa Roho Mtakatifu?
Because everyone goes, it's okay if the Holy Spirit just comes and knocks on the door of my heart and just I have a relationship with Jesus.
Ya huko hapo pengine unaona unasikia Roho Mtakatifu anakuja anagonga kwa moyo wako, anataka uwe na uhusiano ule wa Kristo na Kristo.
But should we all be baptized in the falling down, the Spirit of God falling upon us?
Je, tunatakiwa wote kubatizwa na Roho wa Mungu na akuje juu yetu?
Put your hand up if you think no.
Hebu inua mkono wako kama unafikiria unahitaji huyu Roho Mtakatifu akuje juu yako, kama unataka huyu Roho Mtakatifu.
No. A lot of people think no.
Watu wengi wana
But every believer should be baptized in the Holy Spirit.
kila muumini anatakiwa kubatizwa na Roho Mtakatifu.
And this is the commandment of Jesus.
Hii ndio amri ya Yesu.
He says, now I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Anasema sasa nawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Everything that Lauren spoke about just before, she was talking about how John come along and John said, I can only baptize you in water for forgiveness of sins.
Yale yote ambayo amenena yule mzungumzaji wa kwanza amegusia yale ambayo Yohana alihubiri juu ya kutubu na kusamehewa dhambi.
And so that Jesus lives in your heart and you can have the helper inside of you.
Ili Yesu akae ndani ya moyo wako akutumie upate msaidizi.
But John was saying that Jesus is coming and he's wearing sandals that are too good for me, I can't wear them.
Yohana anasema kwamba Yesu anakuja
And he will baptize you in the Holy Spirit and fire.
na atawabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto.
And so Peter said to them, he said, repent.
Na kisha Petro akamwambia, tubuni.
He said, each one of you be baptized in the name of the Lord Jesus Christ
Nyinyi wote mnapaswa kubatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa kusamehewa dhambi zenu,
for the forgiveness of your sins. And so you shall receive the gift
na hivyo mtapokea karama
of the Holy Spirit.
za Roho Mtakatifu,
It says, for the promise is for you
kwa sababu imeahidiwa kwa ajili yenu na watoto wenu
and for your children and for as many as as far off,
na pia wengi wengi
and as many as the Lord your God has called to himself.
na wengi hata kulingana na vile Bwana amejiitia wenyewe.
And the Lord has called all to himself.
Na Bwana ameita watu wengi na wote kwake.
And his invitation is for all.
Na huu udhihirisho ama kuachilia huku kwa Roho Mtakatifu ni kwa wote.
Those words come out of Acts 2, verse 38 to 39.
Hivyo ndivyo inavyosema katika Matendo ya Mitume 2:38 hadi 39.
It is the Great Commission.
Hiyo ndiyo agizo kuu.
No longer do we baptize in water, just water,
Hatubatizi tu kwa maji,
but now we're baptized into the Great Commission.
na tunabatiza pia hata katika lile agizo kuu.
And what is the Great Commission?
Je, agizo kuu ni nini?
It says, go to the nations,
Inasema enendeni kwa mataifa, hubirini Injili, toweni mapepo, fufueni wafu.
preach the gospel, cast out demons, raise the dead. This is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
So we are sealed by the Spirit of God.
Hivyo tumepigwa muhuri na Roho wa Mungu.
And also, after listening to the message of truth
Na hivyo baada ya hii ujumbe wa habari ya ukweli na habari ya wokovu, na wale ambao waliamini
and the gospel of your salvation, and you've also believed, and then you were sealed with the Holy Spirit,
na wamepigwa muhuri na Roho Mtakatifu na wamepokea ile ahadi yake.
and you've received the promise of Him. Ephesians 1:13, I already read it.
Waefeso 1:13 nishaisoma.
It says, do not grieve the Holy Spirit,
Inasema
by whom you were sealed. Don't grieve the Holy Spirit.
msimhuzunishe Roho Mtakatifu,
You see, He wants to come.
anataka kuje,
And if we don't let Him, we grieve the Holy Spirit.
na tusipomruhusu sasa tunamhuzunisha,
Because His great love for us,
na kwa sababu anatupenda kwanza na anataka kutupenda na afanye uhusiano na sisi,
and He wants to love us, have relationship with us, but we think we're not good enough for Him.
lakini
We think we don't deserve the outpouring of the Holy Spirit.
tunafikiria sisi hatupaswi yani kukuwa na Roho Mtakatifu, hatustahili.
But I tell you what, on the day of Pentecost, they all received tongues of fire on their head.
Lakini ile siku ya Pentekoste wote walipokea ndimi za moto juu yao.
There wasn't one person in that room who could escape the fire of God.
Kuna mtu mmoja ambaye, pardon?
There wasn't one person in that room who could escape tongues of fire.
Kuna mtu mmoja tu ambaye alihepa zile ndimi za moto.
It's like we were in India just recently,
Kuna wakati mfano tulikuwa India
and it was 48 degrees hot. It was very hot.
na kulikuwa joto sana.
And the sun made it hot, and it was like the heat that comes down from above and it falls down over everybody.
Na ni kama jua lilikuwa, joto ilikuwa inakuja kutoka juu ikiangukia kila mtu.
And there's no escape from the heat.
Sasa ilikuwa tunahepa kutoka kwa lile joto.
This is what the Holy Spirit is like when He falls down upon someone.
Sasa hivyo ndivyo sasa anavyofanya Roho Mtakatifu akishuka juu ya mtu.
There's no escape.
Hauwezi kutoroka.
And it's over everybody and everywhere.
Kwa hivyo anakuwa ni juu ya kila mtu na kila yoyote yule.
It's like when the glory comes in the room.
Ni kama vile utukufu ukishuka juu ya nyumba.
And you can't have one person in the room and not recognize the glory of God and the presence of God.
Na huwezi kuwa sema tu ni mtu mmoja kwa nyumba anaweza kutambua uwepo na utukufu ule wa Mungu kwa nyumba.
So what spiritual blessings do we get through this baptism of Holy Spirit?
Sasa tunapata baraka gani tunapobatizwa kwa Roho Mtakatifu?
What are we able to do now after we receive this baptism of Holy Spirit?
Ama ni nini tunaweza kufanya baada ya kupata ubatizo huu wa Roho Mtakatifu?
It says if we are enabled to pray in the Spirit,
Inasema iwapo hatutaweza kuomba katika Roho, iwapo nitaomba katika kwa kunena kwa lugha, hivyo basi roho wangu huomba
if I pray in a tongue, then my spirit prays, and then my mind is unfruitful.
na ubongo wangu hauna chochote unaelewa.
So what is the outcome then?
Sasa matokeo yake ni yapi?
Shall I pray in the Spirit?
Hivyo niombe katika roho
Or shall I pray with my mind also?
ama niombe tu na akili zangu,
Shall I sing a praise with my spirit?
ama niimbe tu sifa na roho yangu,
Or shall I sing a praise with my mind also?
ama niimbe sifa tu na akili zangu?
But you, my beloved, building yourselves up in the most holy faith,
Ila wewe wapendwa wangu, mkiwa mmejijenga katika patakatifu ama utakatifu, ombeni katika roho.
pray, pray in the Spirit. That's what it says in 1 Corinthians 14.
Hivyo ndivyo vinavyosema katika Wakorintho wa kwanza 1:14.
So we're enabled to praise God.
Kwa hivyo pardon?
We have enablement. We're enabled to praise God. We have an ability to praise God in a way that we would not normally be able to praise God.
Hivyo tumewezeshwa katika kumsifu Mungu ama tuna uwezo wa kumtukuza Mungu.
It's like when you dance all night and your body doesn't hurt and you shake your head a lot and then you just feel better, and we have an ability.
Ni kama vile sasa nyinyi wakule hapa mkipiga kichwa, hiyo inaonyesha mna uwezo wa kufanya hivyo.
And you wouldn't normally be able to do this, but the body does it.
Na inaonyesha mwili una uwezo wa kufanya hivyo.
And it says that we can also sing.
Na pia tunaweza imba.
It says we are made eligible for the gifts.
Hivyo inaonyesha tumewezeshwa kwa ajili ya vipawa ama karama hizo.
But to each one is given a manifestation of the gifts.
Na ila kila mmoja anawezeshwa ama anapewa ule uwezesho wa hivyo vipawa.
I'm going to read But it's one in the same Spirit. He works all things and all gifts, distributing all these gifts one to another in a way that he wills.
Roho huyo mmoja anagawa vipawa vingi kwa watu wengi na tofauti kitofauti tofauti.
So this is where we get the fivefold giftings from.
Sasa hapo ndipo tunapopata zile karama tano.
One have a song, one have a tongue, one have an interpretation.
Mmoja ako na wimbo, mmoja ako na anaweza nena kwa ndimi, mmoja anaweza toa ukalimani.
Now, we call these the revelatory gifts. Revelation gifts, the spirit of revelation.
Okay. Tunaiita ufunuo.
The spirit of revelation reveals these things to our minds.
Tuna Roho wa ufunuo anafunua mambo hayo katika akili zetu
And they work with our spirit and they come out of us.
na anafanya kazi ndani yetu
So interpretation and understanding and discernment, all of these things are revealing.
kutafsiri na kuhisi ama kutoa unabii. Hivi yote Roho hufunua.
I love the spirit of revelation.
Ninapenda ufunuo wa Roho Mtakatifu
It's the spirit of truth that sets us free.
kwa sababu yeye huweka na hutuweka huru.
And he never comes to condemn us, to make us feel bad.
Roho Mtakatifu hakuji ndio atufanye sisi tuhisi vibaya ama kutuhukumu.
But he just comes to bring answers and solutions.
Yeye huja kuleta suluhisho.
And I've got to tell you that if you've been to a psychic or you've been to a witch doctor or you've been to somebody who can give you some information or a false prophet,
Tuseme kwa mfano, wakati mwingine unaweza enda kwa mganga, kwa nabii muongo na akakupatia hata unabii za kiuongo.
they call it a revelation, but there's no answer.
Wanaweza kuwa na mafunuo, wanaweza kuambia shida zako, lakini hawana majawabu, hawana masuluhisho.
There's no solution. But we can tell the Spirit of God in prophecy
Lakini tunaweza ambia Roho Mtakatifu kwa unabii,
because the evidence of answers, solutions, and freedoms and goodness of God will be there.
kwa sababu uthibitisho na wa uwepo wa Mungu utakuwepo.
Now, prophetic word is not a prophetic word without an answer or a solution.
Neno la kinabii si neno la kinabii tena lisipokuwa na suluhisho.
And most prophetic words in the Bible had a part to play with repentance.
Na ukiangalia jumbe nyingi za ufunuo katika Biblia zilikuwa zinahusiana na hali ya kutubu, toba.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's read the next part of scripture. It's Galatians chapter 5, verse 16.
Hebu tukasome kifungu kingine katika Biblia ambayo ni Wagalatia 5 mstari ule wa 16.
In English. So.
Yeah, we can read in English. But I say, walk by the Spirit, and you will not carry out the desire of the flesh. Kwa Kiswahili nasema, ila nawasihi tembeeni katika Roho, maana hamtaweza kuenenda na matamanio ya miili yenu.
So it's saying that the Holy Spirit gives us power.
Hivyo inasema Roho Mtakatifu hutupatia nguvu,
Power to overcome.
nguvu ya kushinda yale yote yajayo,
And a spirit of breakthrough.
na pia roho ya kufanikisha,
When he strengthens our minds
na pia anatia nguvu akili zetu, na pia hata ile hali ya kutoa unabii tuseme na uwezo.
and our discernment and our ability. So now, where the Spirit of the Lord is,
Sasa pale alipo Roho wa Mungu,
there will be liberty.
hivyo kutakuwepo na uthibitisho.
And it says, all of us with unveiled faces,
Sisi wote
we behold in a mirror
tukiangalia katika kioo, sisi ni wana wa, ni sura ya Mungu,
the image of God, being transformed
tukiwa tumebadilishwa
by the glory of God,
na utukufu wa Mungu, tukitoka utukufu hata utukufu,
going from glory to glory, just as the Spirit of the Lord is.
kama vile tu Roho wa Mungu alivyo.
He imparts the Spirit of the Lord into us.
Yeye anaweka ndani yetu Roho wa Mungu, Roho ndani yetu.
Who thinks that they can receive the baptism of the Holy Spirit?
Nani anafikiria anaweza pokea nani anafikiria angependa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu hapa? Mungu iwe Kiswahili.
Kids. Yeah. I was baptized in the Holy Spirit when I was about 8 years old.
Nilibatizwa na Roho Mtakatifu wakati nilikuwa mtoto wa miaka 8.
So how? How do we receive the baptism of the Holy Spirit?
Sasa tunapokeaje ubatizo wa Roho Mtakatifu?
It says we repent.
Tunatubu
And then we're baptized
na tukibatizwa maji
in water And in the Holy Spirit.
na pia kwa Roho Mtakatifu.
Receiving the gift of the Holy Spirit.
Na tunapokea zile karama za Roho Mtakatifu.
Okay?
Sawa sawa?
This is what Jesus came to do.
Hii ndio Yesu alikuja kufanya.
And then when we have apostles and teachers and pastors,
Na tukiwa na walimu, mitume, manabii,
and these ones who carry the authority of God,
hawa wamebeba mamlaka ya kimungu
who are walking in the Great Commission,
na wanatembea katika lile agizo kuu, na Bwana amethibitisha hili juu yao,
and the Lord has approved upon them, when they baptize you in the waters,
na wakiwabatiza ninyi kwa maji,
they will baptize you in water, Holy Spirit, and fire.
watawabatiza pia katika Roho na moto.
Hallelujah.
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 I'm going to move on.
Sitachukua muda mrefu.
We're going to talk about the baptism of fire.
Hebu nizungumzie sasa ubatizo wa moto.
This is the third part of the work of the Holy Spirit.
Sasa hii ni sehemu ya tatu ya kazi ya Roho Mtakatifu.
And you can see here, as we talked all about how the Holy Spirit comes,
Na tumeona hapa vile tumeona namna ambavyo Roho Mtakatifu akikuja,
and the love of God comes with the Holy Spirit.
na pia upendo wa Mungu huja na Roho Mtakatifu.
His love, I think his love is like fire.
Nafikiri upendo wake ni kama wa moto,
I say the love of God is like an all-consuming fire.
na upendo wa Mungu ni kama moto ulao.
And as he comes over us and he chooses us, it's like the Holy Spirit pouring over us.
Na akikuja na kutuchagua ni kama vile Roho Mtakatifu anakuja anamwagika kwetu.
Now I'm telling you an experience.
Na nawaeleza hiyo nikiwa na uthibitisho.
But the Bible calls it sanctification.
Biblia inaita utakaso,
It actually comes to separate.
na hivyo kuja kututenga.
The fire of God comes to separate the person from sin
Moto wa Mungu huja kumtenga mtu kutoka kwa dhambi
and sanctify us and consecrate us
na kututakasa na kutuwakifisha na kuondoa udhaifu.
to burn away dross. Amen. And as the fire of God comes over us, then he is making us holy.
Na moto wa Bwana unapokuja unatufanya tunakuwa watakatifu.
This is the Lord's will. He loves to send fire.
Haya ndiyo mapenzi ya Mungu, anapenda kuachilia moto.
Luke 12,
Kitabu cha Luka 12
it says that I have come to cast fire upon the earth.
inasema, nimekuja kuachilia moto juu yenu, juu ya dunia.
And how I wish that it was already kindled.
Na ningependa tamanio langu kwamba ingekwisha kufanyika,
He says, but I have a baptism to undergo,
na ila nina ubatizo kuupitia,
and I am distressed until it is accomplished.
na nina wasiwasi bado mpaka wakati ule itakuja itimizwe.
This is what Jesus was saying.
Hiki ndicho Yesu alikuwa anasema.
Jesus was saying that he's come from his throne and he's come down to the earth and he's looking towards the cross and he's ready to undergo a baptism of fire.
Hiki ndicho Yesu alichokuwa anasema ya kwamba aliposhuka ilikuwa apitie aende ubatizo wa moto.
He says, I'm ready to go to Sheol. I'm ready to go to hell. I'm ready to go to Hades. I'm ready to go down to the pits.
Ehe.
Yeah.
Yeah.
You say that.
Anasema bado
When Jesus was here, he was saying, I'm looking towards the cross and now I'm ready to go down to the pits of Hades.
wakati Yesu alikuwa hapa alisema, natazamia kuuendea msalaba na pia kule chini.
When Jesus looked at the cross, he wasn't looking at the sacrifice he had to make. He was looking at the fire that he was going to undergo.
Yesu wakati alipokuwa kwa msalaba hakuwa anaangalia ile dhabihu aliyokuwa anaenda kuitoa, lakini alikuwa anaangalia ule moto aliokuwa anaenda kuupitia.
And he was excited to go to the cross.
Na alikuwa na furaha sana akitaka kuelekea kule msalabani.
He was excited to give up his life.
Alikuwa tayari kupeana maisha yake.
And then when he gave up his last breath,
Na wakati alipumua, alipeana pumzi yake ya mwisho,
he didn't sit in a grave for 3 days.
akakaa kwa kaburi siku tatu,
He went down to the pits of hell
akaenda chini hata kule kuzimu
and he preached the gospel.
na akahubiri injili kule chini kuzimu,
And he took back the keys of the kingdom
kisha akabeba funguo za mamlaka
that the enemy stole from him in the fall.
ambazo adui alikuwa ameiba, na akafungua makaburi na akaachilia moto
And he opened up the graves. And he rose up out of the fire. And he took All the people with him.
Na akachukua watu wote ambao walikuwa wamekufa pamoja na yeye,
And they all came up above onto the land.
na wote wakakuja juu ya dunia,
And he ascended onto earth.
na kisha akapanda kwenda juu, na wote waliweza kuona,
And all could see that the gates of hell shall not prevail.
na pia malango ya kuzimu hayakuweza.
And the devil's got no keys.
Yes.
The devil's got no keys.
Na sasa shetani hana vifunguo.
No more does the devil have any authority.
Yes, hallelujah. Oh. Poleni. Sasa shetani hana vifunguo, shetani hana mamlaka yoyote.
Actually, he gave them to us.
Na alitupatia sisi.
He gave them to us.
Na akatupatia hizo vifunguo sisi.
And then when Jesus walked around,
Na Yesu alipotembea
and all those who were sleeping before, now walking around in the living,
na wale ambao walikuwa wamelala,
and then he ascended to his heavenly place.
na kisha akaenda juu katika utukufu wake.
This is the resurrection power of our God.
Hii ndiyo nguvu ya ufufuo ya Bwana wetu.
And if we are willing to go down to the pits,
Na kama tunataka kwenda chini,
if we're willing to walk through the fire,
na kama tunataka kutembea katika moto
like Shadrach, Meshach, and Abednego,
kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego,
then the fourth man in the fire comes.
na then hivyo basi mtu wa nne ndani ya moto atakuja.
Because Jesus came and he walked through the fire with them already.
Yesu huja na akatembea pia ndani ya moto.
Even before Jesus died on the cross,
Hata kabla Yesu hajakufa msalabani, alifanya hivi kwa sababu yeye ni wa milele, na pia atafanya leo.
he did this because he's eternal. And he will do it again today. And there's no trial that we can walk through that he won't be there.
Na hakuna jaribu ambalo tunaweza lipitia ambalo Yesu atakosa kuwa.
And he will walk us out of that fire like resurrected people.
Na atatembea na sisi kwa moto na watu wa ufufuo.
This is the resurrected blood of Jesus
Hii ndio damu ya ufufuo ya Bwana Yesu ambayo inafufua watu kutoka kwa wafu,
that raises people from the dead, that brings us a life that has no existence here in this temporary world.
ambayo inatuletea maisha ambayo si yasiyo ya kudumu bali ya kudumu.
And we live by an eternal mindset.
Na tunaishi na akili ama na ubongo wa maisha ya milele.
This is the baptism of Jesus.
Hii ndio ubatizo wa Yesu.
He says when he puts you under the water,
Anasema anapokuweka ndani ya maji,
not only are you free from the power of sin and death,
sio tu kwamba uko huru kutoka kwa hiyo dhambi ya kifo na dhambi,
but you receive power from the Holy Spirit.
lakini kuna pia vile unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu
You receive the helper and the comforter.
na unapokea msaidizi na mkaribu wako, na unapokea upendo wa Mungu na nguvu ya ufufuo ya Yesu, na pia unapata unakuwa mzima.
You receive the love of God and the resurrection power of Jesus. And then we become alive. Hallelujah.
Haleluya.
I remember when the Lord brought me alive.
Nakumbuka wakati Bwana alinifanya niwe hai.
I actually just woke up one morning
Nikaamka siku moja asubuhi,
and I had a heavenly experience, like the stage of heaven opened up above me.
nilikuwa nimebebwa tu, nimepitishwa katika mbingu na nikaona ni kama mbingu ziko karibu na mimi.
And I was trying to look up into the sky, into heavenly places.
Na nilikuwa najaribu kuangalia vile mbingu ziko nikichungulia.
And my husband was laying in the bed next to me.
Na mume wake alikuwa amelala kwa kitanda karibu na yeye,
And I leaned over the top of him.
na nikawa nimemwegemea hivi,
And I was stuck there.
na nikasimama pale
And then I went into heaven.
na nikaenda mbinguni,
And I saw these big, big boards in heaven.
na nikaona kuna majumba makubwa mbinguni,
It's actually the doors of heavenly places.
malango ya kimbingu,
And there were all the angels sitting on the door.
na nikaona malaika wamekaa kwa yale malango,
And they were drumming on the door.
na walikuwa wakipiga kwa ile mlango, na walikuwa wakimwabudu Mungu,
And they were worshipping God. And they had musical instruments that we don't have here on earth.
na walikuwa na vyombo vya muziki ambavyo hatuna hapa duniani.
The strings instruments and the wind instruments they had, we could not create here.
Walikuwa na vyombo vya kila aina vyenye hata haviko hapa.
And the sound that came from that place is ringing in my ears.
Na sauti ile ambayo ilikuwa inatoka kwa ile sehemu ilikuwa inaingia kwa masikio yangu.
And there was a light that came from the throne.
Alafu kisha kulikuwa na sauti nyingine inatokea kwenye kiti cha enzi,
And the light was holding time.
Na kuna mkono ulitoka kwa kiti kile cha enzi kumeshikilia saa.
And the angels were asking the throne, open the door.
Na malaika walikuwa wanauliza kile kiti cha enzi, fungueni mlango.
They were asking God to open up the door so that Jesus can come.
Walikuwa wanauliza, fungua mlango ili Yesu akuje.
And Jesus wants to be reunited with his bride.
Na Yesu anataka aungane na bibi harusi wake.
All of heaven wants to come back to earth.
Ni kama mbingu yote inataka kuja kwa dunia.
But the light was just holding time
Lakini sasa ule mkono bado ulikuwa umeshikilia ile saa.
with his authority and his sovereignty.
Na mamlaka yake na ukuu wake.
And the awe of God just came over me.
Na ile yote ikakuja kwangu.
And then I came out of this experience.
Sasa nikatoka kwa hiyo hali, nikaangalia chini,
And I looked down, and my husband was not there anymore.
na mume wangu hakuwa pale tena.
I don't know where he went.
Sikuwa nimejua anaenda wapi.
And I don't know how long I was up there for.
Mimi sijui nilikuwa kule juu kwa muda gani.
So I tried to get up and I tried to walk down the hallway.
Nikajaribu kutembea kule chini niangalie.
But I didn't know what was happening.
Sikufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
And then all of a sudden I kind of fell down dead.
Nikafikiria ama mtu amekufa.
And I was laying on the floor.
Nilikuwa nimelala kwa floor.
And when I woke up, I had this big gasp of breath of air.
Na wakati niliamka nilihisi nguvu nyingi ama kupumua kwa nguvu.
And on this day, I was able to be healed.
Na siku hii niliweza kuponywa. Tupige Yesu makofi.
And on this day, my whole life changed.
Na siku hii maisha yangu yote yakabadilika.
Before this day, I wasn't able to go out, walk down the street, drive far, talk to people.
Kabla ya siku hii ambayo nimewaeleza, singeweza kutembea mbali, singeweza kuendesha gari kwenda sehemu mbali.
But on this day, it was like I was transformed
Lakini hii siku ni kama nilibadilishwa
in an instant.
kwa dakika tu chache.
This is the power of our God.
Hii ndiyo nguvu ya Mungu wetu.
Nobody prayed for me,
Hakuna mtu aliniombea,
but Jesus came for me.
ila Yesu aliniombea.
Amen.
Amen. Amen. Piga makofi mazuri. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Hallelujah.
Okay. Lauren,
Lord,
have some water.
saidia maji.
She's fast asleep. Glory, glory to God.
Amen. Tupige Yesu makofi hata huyu mhubiri mwingine amelala. Shika simu vizuri. Hiyo unajua ni video. Unisaidie na mimi maji ya kunywa, hii kazi hapa ni nzuri. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, uongezeke.
How are you sick?
Unaumwa?
How is she sick?
Unaumwa aje? She's experiencing chest pain and also neck pain.
So for her with me?
Yeah. Sasa tunamuombea. In the name of Jesus. Rakamashanda rakabasanda. Tunakamata kila nguvu za giza, tunaziamuru toka kwa jina la Yesu. Toka njia hii nafsi katika jina la Yesu. Toka, ondoka kwa jina la Yesu. Kila maumivu ya kifua toka, njia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka njia hii nafsi. In the mighty name of Jesus, we command every pain to leave you now. Katika jina la Yesu Kristo, kila maumivu toka kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Receive your healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, touch.
In the name of Jesus, receive your healing. Rekabazakalabamasaya. In the mighty name of Jesus, receive your healing. Pokea uponyaji wako. Maumivu toka. Kila maumivu yaondoke. Ondoka kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. In the name of Jesus. Achia kifua chake, toka pepo. Toka kwa jina la Yesu. Toka isiyo Mungu ondoke. Toka kwa jina la Yesu. Toka kila maumivu. Toka chia. Toka chia shingo. Toka chia. In the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Toka in the name of Jesus. Power of God. The name of Jesus. Rakabashaka ribasaya. Rekababo shanda rakabaka. Remozaka ya rababashakata. Rekabo shaka ribabataya. Katika jina la Yesu. Be healed now. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa now kwa jina la Yesu. Toka, come out in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Come out. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Come out. Toka pepo. Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo. Chana ondoke. Toka kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Toka, achia kifua. Toka, achia kifua. Toka, achia haraka. Out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Toka. Toka ndani yako kwa jina la Yesu. Toka pepo. Achia kifua. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia. Maumivu yote toka. Come out in the name of Jesus. Come out. Name of Jesus. Yes. Yes, behold. The name of Jesus. Yes, toka. The name of Jesus. Mighty name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia kifua. Toka, achia kifua. Toka, achia kifua. Toka kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Toka the name of Jesus. Toka ndani yake. In the name of Jesus. Toka ndani yake. Toka, come out. Name of Jesus. Yes. Iende kabisa. Ikuachie. Yes. Yes. Name of Jesus. Yes. Yes. Jina la Yesu. Takasika kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Rakama shakari mama sai. Rekaba shakara. Yes, in the name of Jesus. Yes, kwa uzima. Kwa jina la Yesu takasika mwili wote. Yes. Yes. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. Behold, in the mighty name of Jesus. Funguliwa. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Ndio. Funguliwa. Yes. Funguliwa. Name of Jesus. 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 Mighty name of mikono yako mama, jiachilie mbele za Bwana. Mungu anakuponya kabisa. Unapona. Yes. Umebatizwa? Yes. She shall congratulate. Eh? Nani alikubatiza? Ulibatizwa wapi ama namna gani? Mungu, eh? Kati maji mengi. She says she was baptized in water by a pastor. Yeah.
You received the Holy Spirit.
Umepokea Roho Mtakatifu? Eh?
Ndiyo.
She says yes. Kuna Roho Mtakatifu ndani yako.
Ndiyo. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
I feel so clean now.
Sasa unahisi maumivu yoyote kwa kichwa?
The pain she had in the chest is now gone. Na hapa kuna kitu hapo. Roho wa kifo. Kuna roho wa kifo hapo. Ni roho wa kifo. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. We command you. Tunakuamuru ewe roho wa mauti, achia nafsi hii kwa jina la Yesu. Toka pepo kwa jina la Yesu. Toka roho wa mauti kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Break.
Toka, vunjika uondoke. Vunjika roho wa mauti.
Break this false life.
Vunjika roho wa mauti.
Break.
Achia hii nafsi katika jina la Yesu.
Break this life.
Toka roho wa mauti. Toka kwa jina la Yesu.
The witch gave her a false life.
Name of Jesus.
Break this false life that this witch put upon you.
Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika ule uchawi ambao uko juu yako, vunjika.
I break you free
Na kuweka huru kwa jina la Yesu.
from the stories
Kwa jina la Yesu na kurejesha na maisha.
and the life that Satan wrote for you.
Pokea uzima sasa.
And I take back the authority from that witch that spoke this over you.
Narudisha mamlaka kutoka huyo mchawi ambayo alinena juu yako.
Break that witchcraft.
Navunja huo uchawi.
Break that curse of death.
Navunja hiyo roho ya mauti.
Break.
Vunjika!
Break.
Vunjika!
Break.
Vunjika!
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Curse, break.
Vunjika hii laana.
Spirit of death, get out.
Roho wa mauti toka.
Get out.
Toka.
Out. Off you go.
Toka. Toka.
Off you go.
Toka.
Get out.
Toka. Yes.
Go.
Go.
Go. Go.
Name of Jesus.
Go. Go. Go.
Meisha.
Get out. Spirit of death.
Toka. Toka roho mauti.
Get out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka. Toka.
Go now.
Meisha sasa.
Go.
Toka.
Get out.
Toka.
Get out.
Toka.
Out of her mouth.
Toka. Toka.
Out of her mouth. In Jesus' name, get out.
Kwa jina la Yesu.
Cough it out.
Kohoa, kohoa itoke kama inatoka.
Open up.
Toka.
Get out.
Toka.
Out. Go.
Toka.
Go.
Kwa jina la Yesu.
You go.
Toka.
Go.
Toka.
Off you go.
Toka uende.
Go.
Toka uende.
Death, get out.
Toka.
Get out. Spirit of death, get out.
Toka roho mauti.
Shadow man, leave. In Jesus' name, get out.
Toka. Jina la toka.
Out.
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 Toka.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Break every spell.
Takabo shaka, in the name of Jesus, you are defeated. Come out.
I break them in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, umeshindwa wewe roho mauti.
Go. Go.
Jina la Yesu.
There you go. Get it out.
Toka.
Let it go. Out.
Toka.
Out. Fire and the power of the Holy Ghost.
Kwa jina la Yesu.
Name. Right now. Come out.
Name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Take a deep breath.
Pumua. Pumua hivyo.
It's just a curse.
Kwa tu laana kidogo lakini imeisha sasa. Hiyo uko huru. Unasikia aje sasa? Say she's now okay.
Hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Shingo lako kabisa, ikae hivyo kabisa.
Hakuwa anaweza kufanya hivyo.
You have a pain?
Hebu fanya tuone. You know when she came here, she could not stretch her neck very, very well.
Oh, wow. Hallelujah.
She can now do it.
Ah.
Unasikiaje sasa?
Thank you for healing.
Uko sawa, she's saying she's now okay.
Thank you, Jesus. You move her neck now.
Eh? Unasikia aje? She's saying she's now okay. I think even the chest is now free.
Hallelujah.
Tusipigie Yesu makofi wale mnaamini. Hukuweza kufanya hivyo. Okay? She's saying she could not even, yeah. Hallelujah.
Wow.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you for your blood, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for your blood, Jesus.
Asante kwa damu yako Yesu.
Touch away the Holy Spirit.
Thank you, Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Barikiwe. Uko huru sasa.
Amen.
There's another one here. Na wewe pia.
She's going to undergo an operation. Uko na uvimbe kwa tumbo? Ni wapi? She has a problem with the genital.
Yeah. Okay.
In the name of Jesus. Lord Jesus, you are our healer. Cancel the spirit of operation in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, rikabashanda mazaya. Katika jina la Yesu Kristo, ewe roho wa mauti, tunakuamuru uondoke, uishiwe nguvu, mwachie in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji Baba, inafanyika. Unapona, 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 unapona. Mungu anafanya kitu katika jina la Yesu. Yesu, unapona katika jina la Yesu, inafanyika kwa jina la Yesu. Hiyo magonjwa inakuachia katika jina la Yesu. Hakuna jambo la kumshinda Mungu. Amini tu kuna kitu kinafanyika kwako katika jina la Yesu. Hiyo spirit of operation tunaicancel kwa damu ya Yesu. Rakaba shaka baba sana katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, be healed, be healed. Pokea uponyaji.
I speak to your spirit of motherhood.
Naongea na roho yako.
And I command you to be healed.
Naamuru sasa upone.
I speak over your womb.
Naongea na kizazi chako kama mwanamke, naamuru sasa upone.
And as a woman, I command you to be healed. Like you were when you were born.
Upone vile ulivyozaliwa, vile ulivyozaliwa kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I command your DNA to go back in Jesus' name.
Leo upone kwa jina la Yesu. Yes. Yes, ndio hiyo, ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Upone kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, in the name of Jesus. Yes, ifanyike, ifanyike. Ifanyike, ifanyike kwa jina la Yesu. Ifanyike kwa jina la Yesu.
Create a miracle.
Ifanyike kwa jina la Yesu.
Create a miracle.
Muujiza ufanyike kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Get out, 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 get out, right now.
Toka, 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 toka ndani yake.
With the water flowed from the cross, flow over your womb and cast out every defilement
Toka kwa maji. Tapiko yale yaliyotoka msalabani kwa jina la Yesu. Ya ondoe kila madhaifu na kizazi chako kipone na kidonda kipone kwa jina la Yesu.
and heal your womb. And your womb be healed. In Jesus' name.
Rekabashanda, in the mighty name of Jesus. Yes, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Yes, in the name of Jesus.
Move, move, in Jesus' name.
Yes, kwa jina la Yesu. Name of Jesus. Name of Jesus. Sasa mama umeombewa. Wanaamini tunaamini umepona. Na wewe ukiamini hivyo, sasa kabla uende kufanyia operation, waambie kwanza wakupime. Yesu amefanya muujiza hapo. Na uje urudi ulete ushuhuda kwa kanisa.
All right. Okay. I put trust you. Thank you for your blood, Jesus.
Yes.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Thank you for your blood, Jesus.
Asante Yesu kwa damu yako.
That your blood fills her.
Damu yako iponye.
Thank you for the blood of Jesus that flowed out of that cross and just comes and fills her right in the mighty name of Jesus.
Asante kwa sababu ya damu ya Yesu. Bali mwaka msalabani kwa jina la Yesu. Kwa jina kuu la Yesu.
The resurrection blood of Jesus flow through these bodies in fullness, completeness, and overflowing.
Damu ya ufufuo Yesu itembee kwa mwili huu kwa ukuu kabisa kabisa, kila mmoja kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus, for the cross, and we receive this blood.
Asante Yesu kwa sababu ya msalaba, na tunapokea damu hii,
The resurrection life of Jesus and in the blood of Jesus.
maisha ya ufufuo ya Yesu na damu ya Yesu.
Fill her up right now.
Tuiponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Command you, the life of Jesus.
Pona, uko na uzima sasa kwa jina la Yesu.
You are alive, living God. Fill her up, fill her up, fill her up.
Jina la Yesu. Yes. Name of Jesus.
Oh, fill her up, fill her up, fill her up.
Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus.